Pamoja na kwamba watoto wengi wao kwa sababu hawajahusiwa jambo la kumcha Allah, mzazi anapofariki basi kuna matokeo yametokezea. Kuna matokeo moja, mzazi alifariki, aliyekania kwenda kutekeleza ibada hija, wale watoto ambao walikuwa wameletwa kwamba wao ndo wawe mashahidi wa lile na lile jambo litimie, wao wakaenda kuzidai pesa za mzazi wao, kwa sababu viongozi waliouliza, mzee ndo kashafariki huyu, nyinyi mnakusudia tufanye nini? Tukamhijie tukamfanyie hija au vipi? Kwa sababu nyinyi ndio wenye kauli. Sema sisi tupe pesa zetu, ilikuwa ni yeye mzee nia yake. Sijui umefahamu. Watoto wakasema wapewe pesa zao wakatumie. Watoto ambao yule mzee amewazaa. Ndio huu muhimu wa kuwahusia watoto jambo la kumcha Allah, kwa sababu wale ingelikuwa wamehusiwa jambo la kumcha Allah, wangekuwa na hofu ya kumwogopa Allah kwamba mzazi wetu ameikania kwenda kutekeleza ibada hija, lakini hakuweza. Kwa hili jambo lazima tulitimize, tumtimizie mzazi wetu. Lakini wao walipoulizwa wakasema tupe pesa zetu sisi, hatutaki habari hizo, nia yake ishamalizika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hawa watoto sampuli hii ni mtihani, kwa sababu hawajapata kuhusiwa. Kwa hiyo sisi watoto wetu wale ambao karibu yetu tuwahusie katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili yale ambayo wazee wanakusudia kuyafanya yatimie.